Ulishuka na dini ya Sodoma, ndipo Bwana akanyesha Sodoma na Gomora, juu ya mji wa Sodoma na juu ya Gomora sababu kutoka mbinguni kwa Bwana, akaangusha miji hiyo na wote Lutu na wote waliokaa katika nyumba hiyo na yote yaliyokuwa katika nchi hiyo. Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma, nyumba yake ikawa vizuri. Yesu Kristo anasema katika siku ambazo anakaribia kurudi, pale ambapo tumetoka kusoma katika Luka sura ya 17, Luka sura ya 17, pale ambapo tumetoka kusoma kwamba siku wakati Yesu Kristo anakaribia kurudi, tabia za Sodoma na Gomora, tabia za nyakati za Lutu zitashamiri nyakati ambapo Yesu anakaribia. Hizi ndio nyakati ambazo tulizo nazo, watu wanashabikia mambo ya ushoga katika nchi zetu. Na sasa hata katika nchi zetu ambazo zinaendelea, ushoga umeanza kushika kasi. Tunapambana kutaka kupunguza uchafu huo wa kishetani. Lakini swali la kujiuliza, shetani anatumia njia za kupenyeza uchafu huo. Njia gani zinazotumika kupenyeza uchafu huo? Kuna njia zipi zinazotumika? Ziko njia kadhaa ambazo naomba ufuatilie, naomba uzichunguze ili ulinde watoto wako walio katika hatari ya kuangamia. Njia ya kwanza ambayo shetani anatumia ni boarding schools. Wako watu wanapenda kuwapeleka watoto wenu wakiwa wadogo ambao hawana uwezo wa kujisimamia, hawana uwezo wa kujitambua, peleke shule boarding. Kule wanakutana watoto walioharibika akili, walioharibiwa na wazazi wao wengine, walioharibiwa wengine na huduma zao, wengine waliopandikiza mambo ya kishetani kutoka kwenye familia za kishetani. Wanaanza kuwapandikiza mambo ya kishetani watoto wenu, na kama bila mkono wa Mungu unakuta watoto wameharibika. Maana yake boarding schools zinaweza kuharibu. Wapo watoto wameingia kwenye usagaji wa kike, wapo watu wameingia kwenye ushoga watoto wengine hawafanyii, wengine wanawafanyia wenzao mpaka wanakuwa wataki kuoa na wanawake wanaoa wanaume. Shetani wa namna hiyo, kuna namna ambavyo unakuwa umepandikizwa na boarding school. Kama mzazi unapaswa uwe na hekima, unapaswa kuona mbali. Maana yake mtoto mdogo hatakiwi kupelekwa boarding school. Boarding school hatakiwi kupelekwa, lazima awe anajitambua. Na ushauri ni nini? Hata kama ni mkubwa, ni afadhali mpeleke katika shule ya mchanganyiko wa kike na kiume. Ni afadhali mtoto wa kike apate kesi ya kusema kwamba amempa mimba mtoto wa kike, ni afadhali kuliko kusikia mtoto wako lakini amekuwa shoga. Kilio chake kinatisha mwanamke, unajua uchungu wake. Kilio chake kinatisha mwanaume, unajua uchungu wake. Hiyo ni njia ya kwanza kwa shetani huitumia. Njia ya pili ni videos, video mbalimbali.